So my people, huyu ni Jennifer. Jennifer amekuwa akitafutwa for the longest time akiwa na watoto wake wawili, na unfortunately ameweza kupatikana, na hii ni January, January ambayo iko na vilio sana kwa wanawake, kwa sababu si mwanamke wa nne ama wa 10 nimeona akijitambariza na watoto wake. So Jennifer ameweza kujiua akiwa na watoto wake wawili, na before ajiue kuna kale kanote kenye ameacha kama ameandika. We, I know most of Kenyan ladies are going through a lot, especially hii January. Maybe rejection ya wazazi ama rejection ya mabwana ama ya watu wao, maybe lack of funds, lack of finances, I mean. So wamekuwa so according to Simon Mwangi Muthiora hapa anasema the body of a woman and her two children who had been reportedly missing for the past couple of weeks have been recovered from Chania River. Police confirmed the discovery, bringing to a tragic and a search that had gripped the local community. According to the family source, the woman, who was said to be battling depression, left behind her suicidal note. In the note, she reportedly gave instruction on how they should be buried in the event that their bodies were found. Authorities have launched investigation to establish the full circumstances surrounding the incident as the community continues to mourn the loss. So guys, note yenye alikuwa ameandika ndio hii, na ilikuwa inasema, "If we die, don't try to bury me and my kids in a coffin or our home. Bury me without a coffin and in cemetery. From Jennifer, Mama Frizu and Habias." So guys, hawa ndio watoto wake. Kalikuwa kasichana na kaboi. You can't imagine today they are no more, na vile wamekuwa wakitafutwa, wamepatikana River Chania. So wacha tuone vile Wakenya wanasema. We, it takes the courageous ones to keep hoping in this life. Sometimes it's not easy. I can't judge her. Have mercy on her, so God. Mental health cases are on the rise. Yeah, na zimefika hapo comments. So guys, allow me to read some comments for you. Tuone watu, yani I don't know what you are thinking about it, guys. Ni Mungu tu, lakini tuzidi tu kuomba. Yeah, so acha tufike hapo. Yeah. Nitakuchapa.